Lengo kubwa la kuzungumza na wananchi wa mkoa wa Katavi, la kwanza ni kuendelea kuwahamasisha wananchi na kuwakumbusha kwamba tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, ambayo ni siku ya Jumatano kesho kutwa, ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ni siku ya kupiga kura. Kwa hiyo lengo ni kuwakumbusha kwamba sasa siku ya uchaguzi, kwa maana siku ya kupiga kura imeshawadia, ni tarehe 27, na hivyo kuendelea kuwahamasisha wajitokeze kwa wingi katika kwenda kupiga kura kwenye vituo mbalimbali. Uchaguzi wa mwaka huu utakuwa ni uchaguzi wa aina mbili. Kuna maeneo ambako kutakuwa na upigaji wa kura za ndio na hapana, na kuna maeneo ambayo kutakuwa na upigaji wa kura wa kuchagua viongozi kwa maana ya kutiki kwenye majina yao. Na pia jambo lingine ni wakumbushe pia kwamba Mheshimiwa Rais ametoa release inayoonyesha kwamba tarehe 27 Novemba mwaka 2024 ni siku ya mapumziko kwa wafanyakazi wote wa serikali na wafanyakazi wa binafsi, ili nao kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kujitokeza kupiga kura siku hiyo ya tarehe 27. Na vituo vya kupigia kura kwa mujibu wa kanuni vitakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni, ambapo baada ya hapo vituo vitafungwa na shughuli za kuhesabu matokeo ya uchaguzi zitaendelea kufanyika pamoja na kutangaza watakaokuwa wameshinda. Kwa maana hiyo, niendelee kuwasihi sana wananchi wote wa mkoa wa Katavi ambao walijiandikisha katika daftari la kupiga kura kwamba wajitokeze tarehe 27 Novemba, siku ya Jumatano kesho kutwa, kwenda kwenye vituo walikojiandikishia kwa ajili ya kupiga kura kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa ambao wanaona kwamba wataendelea kuwatumikia katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Lakini jambo la pili, niendelee kuwasihi wadau wote wa uchaguzi ndani ya mkoa wa Katavi kuendelea kuhakikisha kwamba wanazingatia kanuni, sheria, taratibu na miongozo mbalimbali ya nchi yetu ambayo inaongoza uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kwenye wadau wa uchaguzi tunao vyama vya siasa, tunazo asasi za kiraia, tuna taasisi mbalimbali zinazojishughulisha na uchaguzi, lakini kwa ujumla wake pia na hata wananchi mbalimbali pia wanajihusisha na swala la uchaguzi. Kwa hiyo niwatake wote hao kuhakikisha kwamba wanaendelea kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ambayo imewekwa na nchi yetu kwa ajili ya kusimamia shughuli za uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini vile vile niendelee kuwasihi wasimamizi wote wa uchaguzi wa ngazi zote kuendelea kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria, kanuni na taratibu, lakini kuendelea kuhakikisha kwamba wanatenda haki wakati wa uchaguzi na wanafanya usawa kwa vyama vyote katika kuelekea kwenye ushindi kwa namna ambavyo wananchi watakuwa wamepiga kura. Lakini kwa ujumla wake kabisa ni kwamba wadau wote wa uchaguzi ambao nimewataja, vyama vya siasa, asasi za kiraia, taasisi mbalimbali, makundi mbalimbali ambao ni wadau wa uchaguzi pamoja na wasimamizi wa uchaguzi wote kabisa, ni wasihi waendelee kuhakikisha wanazingatia sheria, kanuni, taratibu, miongozo na maelekezo mbalimbali yanayohusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini swala la tatu, niendelee kuwahakikishia wananchi wa mkoa wa Katavi kwamba mkoa wetu uko salama na tunahakikishia kwamba tumejipanga vizuri, mkoa kwa ujumla wake utaendelea kuwa salama. Niombe ushirikiano wao kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa salama kipindi chote. Tuna hiki kipindi cha siku 2 zilizobaki kwa ajili ya kumalizia shughuli za kampeni za uchaguzi kwa vyama mbalimbali, lakini pia tuna siku yenyewe ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tuna maisha baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo niwaombe katika kipindi chote hiki waendelee kushirikiana na serikali kuendelea kuhakikisha kwamba hali ya amani, utulivu, usalama, upendo na mshikamano vinaendelea kuwepo. Niwashukuru sana wananchi wote wa mkoa wa Katavi pamoja na wadau wote wa mkoa wa Katavi kuhusu uchaguzi kwamba tangu tumeanza ratiba mwezi Agosti mwaka 2024 mpaka sasa tunapoelekea ukingoni mwa ratiba ya uchaguzi wameendelea kudumisha amani, usalama, upendo na mshikamano wa hali ya juu. Kwa hiyo niwaombe waendelee kufanya hivyo ili tuweze kumaliza salama na kwa mafanikio makubwa na ufanisi mkubwa uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Lakini pia nitumie nafasi hii kuendelea kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Katavi, niwashukuru sana makundi mbalimbali, niwashukuru sana waandishi wa habari.
Niwashukuru sana wadau wa uchaguzi, viongozi wa dini, machifu, wazee, vijana, wanawake na makundi mbalimbali kwa ujumla wake kwa namna ambavyo wameendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa ratiba yake inakwenda katika hali ya amani, utulivu na usalama. Lakini pia niwashukuru kwa namna ambavyo walijitokeza kwenye kuhamasisha, lakini pia kwenye kuhakikisha kwamba wananchi wanajitokeza kujiandikisha katika daftari la mkazi ambapo tulifikisha asilimia 96.4. Nitumie pia nafasi hii kuwapongeza sana wale wote ambao wametumia haki yao ya kidemokrasia na kwenda kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali na kufuata utaratibu wote ambao umewekwa kwa mujibu wa kanuni kuhusiana na masuala ya kuwa wagombea katika nafasi mbalimbali za uchaguzi. Nawapongeza sana kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Katavi kwa sababu hawa wameonyesha uthubutu wa kuweza kutumia vizuri haki yao ya kikatiba ya kuweza kuchaguliwa au kuchagua, na kwa maana hiyo uhuru ulikuwepo na kila mmoja ametumia uhuru wake vizuri. Kwa hiyo niwapongeze sana na niendelee kuwahamasisha kwamba waendelee kuhakikisha wao wenyewe ndio wanakuwa nambari moja katika kuhakikisha kwamba asasi zao, taasisi zao, vyama vyao vinaendelea kutunza amani ili sasa uchaguzi waliokusudia wao katika kugombea basi uweze kukamilika katika hali ya usalama, utulivu wa hali ya juu. Kwa ujumla wake, niwatakie heri wananchi wote wa mkoa wa Katavi pamoja na wadau wote wa uchaguzi. Niwatakie heri ya uchaguzi wa serikali za mitaa hapo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, ambapo tumesema kwamba vituo kwa mujibu wa kanuni vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Niwaombe sana kila mmoja awahi kwenye kituo cha kupigia kura apige kura yake, na baada ya hapo atakwenda kuendelea na shughuli zake, na wale ambao kwa mujibu wa kanuni wamewekwa kwenye vituo vya kupigia kura kwa ajili ya kutazama masuala ya uchaguzi yanavyoendelea, basi wataendelea kubaki pale wakitimiza wajibu wa kikanuni na kisheria. Lakini wananchi wengine wote baada ya kupiga kura, tunawasihi warejee nyumbani kuendelea na shughuli zao wakisubiri wakati wa kutangaza matokeo kwenye vituo na kwenye maeneo ambayo wasimamizi wa uchaguzi wameainisha. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niwatakie heri ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kila aliyejiandikisha kwenye daftari la kupigia kura, daftari la mtaa au daftari la kijiji, daftari la uchaguzi wa serikali za mitaa asikose kupiga kura, kwa sababu tutakuwa tunatimiza haki yetu ya kikatiba ya kuchagua viongozi kwa kipindi cha miaka 5 inayokuja.